Habari za siku hii hapa ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Oktoba 11 mwaka 2024, nakutana tena majira ya asubuhi kama hivi kwa ajili ya kupeana update ama habari mbalimbali ambazo zimejiri kwenye kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii hapa ya leo, na mimi langu jina naitwa Hamza Saif, tuungane kwa pamoja mpaka mwisho. Nikianza na gazeti la Wamachinga Sport lenyewe habari kubwa nasema Simba amesema tuko tayari kwa dabi. Kocha wa Simba Fadlu Davids amesema wachezaji wake wako vizuri na wanaitaka mechi ya dabi itakayopigwa Oktoba 19. Kocha Fadlu alisema anaamini kuwa wachezaji wake wengi hawajawahi kucheza dabi ya Simba na Yanga, lakini wengi wao wanaitamani. Alisema kikubwa kinachowafanya wachezaji wake kuitaka dabi ni kutokana na kuweka historia. Alisema tendo la kucheza tu ni historia, lakini kama watafanikiwa kushinda basi historia itakuwa kubwa zaidi. Naam, lakini habari nyingine nasema Gamondi asema siwezi kuibeza Simba. Kama ulifikiri kuwa baada ya Yanga kuwafunga watani zake Simba mara kwa mara basi watakuwa wamebweteka, andika umekosea. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameeleza kuwa anaupa uzito mkubwa mchezo wa Oktoba 19 dhidi ya watani wao Simba, ndiyo maana hajatoa mapumziko kwa wachezaji wake. Gamondi alisema kuwa mechi ya dabi siku zote ni ngumu, hivyo ameamua kukaa kambeni kuendelea na mazoezi kwa wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu za mataifa yao. Naam, lakini habari nyingine nasema Fountain Gate waitamani nne bora namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Mashujaa wasema sio Ame tu wataitwa wengi Stars. Umeona bwana, hii ni mara baada ya beki wao Ame kuitwa timu ya taifa, wanasema sio Ame tu wataitwa wengi, wakimaanisha kuwa wana kikosi bora ambacho wazawa wake wanaopiga mwingi sana. Lakini habari nyingine nasema Lipagila aombwa kupiga jeki michezo ya nishati safi. Wadau wa mchezo wa netball mkoa wa Morogoro wamemwomba Issa Lipagila kuwasaidia kwa kuanzisha mashindano ya nishati safi. Wadau hao walisema kuwa wamekuwa wakimuona na kumsikia Lipagila akihamasisha matumizi ya nishati safi, hivyo ni mtu muhimu kuanzisha mashindano hayo. Lipagila amekuwa akijitolea kumuunga mkono Rais Samia kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi. Namna hiyo, hilo ni gazeti la Wamachinga. Lakini habari nyingine nasema Samia Chandim Cup mwaka 2024, mshikamano wazidi kupaa baada ya sare ya 1-1 na Kitajau. Mshikamano anaendelea kujihakikishia nafasi ya robo fainali kwenye Samia Chandim Cup 2024, michezo ambayo inaendelea huko mtaani kwa hivi sasa. Lakini nikiachana na gazeti hilo, gazeti la Uelekeo Sport lenye ukurasa wa nyuma limeandika Stars yafa kiume Congo DR, bao la kujifunga limetumaliza. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana ilipigana kiume kule nchini Congo kusaka pointi muhimu za ugenini dhidi ya timu ya taifa ya nchi hiyo katika michuano ya kusaka tiketi ya kutinga michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025, lakini bahati haikuwa upande wao baada ya kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Mchezo huo ulianza kipindi cha kwanza taratibu, huku timu zote mbili zikisomana na kucheza kwa tahadhari kubwa. Kadri mpira ulivyozidi kuendelea, Congo DR waliongeza mashambulizi, lakini safu ya ulinzi wa Taifa Stars ilikuwa makini na kutibua mipango mingi. Huku kipindi cha pili Congo DR walikuja na kasi kubwa na iliwachukua dakika 8 tu, ambapo dakika ya 52 ya mchezo waliweza kupata bao la kuongoza baada ya mchezaji wa Stars Clement Mzize kujifunga kufuatia kona iliyochongwa na Wakongo. Lakini habari nyingine nasema Yanga kuzindua uwanja wa Kenya, yatamba kufanya vizuri. Klabu ya Yanga imepata mwaliko wa kushiriki sherehe za uzinduzi wa uwanja mpya wa Siaya nchini Kenya. Gavana wa Siaya James Orengo amethibitisha kuwa Januari mosi mwaka 2025 Yanga amethibitisha kushiriki na watakuwa wageni wa mabingwa wa ligi kuu ya Kenya Gor Mahia. Namna hiyo Yanga wakienda kufanya uzinduzi huko ukiwa kama mgeni mwalikwa. Lakini habari nyingine nasema Zamalek ya mwania Sergio Ramos. Bodi ya klabu ya Zamalek inazidi kufanya majadiliano ya kina zaidi juu ya kumsajili beki wa zamani wa Real Madrid na Spain Sergio Ramos ambaye kwa sasa inajadili mshahara anaotaka ili kuichezea timu yao. Okay, Ahmed Shauki ambaye ni mratibu ofisa habari wa klabu ya Zamalek amethibitisha taarifa hiyo ya usajili wa nyota huyo wa Hispania kuwa ni kweli kabisa. Sergio Ramos kwa sasa ni mchezaji huru mara baada ya kumaliza mkataba wake na Sevilla msimu uliopita, na Zamalek wanaangalia uwekezaji wa mshahara wa kumlipa beki huyo ili asaini mkataba nao. Namna hiyo wakitajwa kumchukua beki huyu kisiki kweli kweli, beki wa misimu yote. Lakini habari nyingine nasema Dani Alves akiri Cristiano Ronaldo ni balaa. Huyu ni beki wa zamani wa klabu ya Barcelona. Dani Alves amekiri Cristiano Ronaldo ni balaa baada ya nyota wa zamani wa Barcelona Kevin Prince Boateng kuweka wazi kuwa ukiwa Camp Nou lazima useme unamkubali Lionel Messi. Sasa ni zamu ya Dani Alves ambaye ameweka wazi kuwa anampenda Cristiano Ronaldo. Dani Alves ambaye amecheza kwa muda mrefu Barcelona na Messi amesema kwa kuwa sasa hayupo ndani ya kikosi hicho, hivyo anaweka wazi anamkubali Ronaldo na anamuheshimu.
Nikimnukuu anasema, kwa sasa mimi sipo Barcelona na naweza kusema nampenda Ronaldo, ilikuwa kama hauwezi kuongea, lakini sasa naweza kuongea, namheshimu sana Ronaldo, mwisho wa kunukuu. Timu hizi mbili kumekuwa na michuano ama ile kama mahasimu ambao hawawezi kuuziana wachezaji wala namna yoyote. Kwa hiyo ukienda upande huu, kama kuna mchezaji ambaye anawika kwa upande huo, itabidi wewe useme unamkubali. Ukifika Real Madrid itabidi useme unamkubali Ronaldo, ukifika Barcelona itabidi useme unamkubali Messi, na ukisema vyovyote ambavyo itakuwa ni tofauti, basi swala la kuvunjia mkataba kwako linakuwa ni swala ambalo haliumizi kichwa. Lakini gazeti la Dira ya Michezo lenyewe limeandika Stars ya chapo bao 1-0 na DR Congo, kama tulivyosema hapo awali, bao la kujifunga la Clement Mzize limeweza kutumaliza kwelikweli. Lakini habari nyingine inasema kocha Fadlu asema wachezaji wako tayari kwa dabi. Kama tulivyosema hapo awali, kocha Fadlu amesema wachezaji wake wamejiandaa vizuri kwelikweli, wapo tayari kwa dabi na wanaitaka dabi kwa hamu kwelikweli, kwa sababu dabi inatengeneza historia na heshima namna hiyo. Lakini habari nyingine inasema Lipagila aombwa kupiga jeki michezo ya nishati safi, kama tulivyosoma hapo awali, Lipagila huyo watu wanataka kaipigie debe mchezo wa netball huko, mambo yaweze kuwa mazuri kwelikweli. Lakini ukurasa wa 14 utaisoma habari ambayo inasema Gamondi asema siwezi kuibeza dabi. Namna hiyo kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi anasema licha ya kuifunga Simba mara kwa mara, lakini swala la kuibeza dabi hilo sio vitu vyake kabisa. Lakini gazeti la Habari Leo lenye ukurasa wa nyuma limeandika Stars DRC kisasi da, huku habari picha ikimuonesha James Mwaikenda akiwa amefanya ile tackling, anamkaba mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Pamoja na kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uwanja wa Matira Kinshasa, Taifa Stars bado ina nafasi ya kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025. Na hii ni kuelekea mchezo wa marudiano ambao utafanyika hapo Oktoba 15 mwaka 2024 uwanja wa Benjamin Mkapa namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Ngorongoro Heroes yajiweka pazuri CECAFA. Timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes imeibuka na ushindi bao 1-0 dhidi ya Sudan uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Ushindi huo wa jana unaiweka Ngorongoro Heroes kwenye nafasi nzuri ya kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kuwania kufuzu kombe la mabingwa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani chani kutoka ukanda wa baraza la vyama vya soka la Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Namna hiyo mambo yakiwa ni mazuri kuliko. Lakini habari nyingine nasema nyota Yanga waijibu Simba, wamesema nini? Basi nenda kasome gazeti la Habari Leo kwa kina kweli kweli upate kujua. Lakini habari nyingine nasema Pacome aifagilia ligi kuu Tanzania bara, ukurasa wa 23, nenda kasome habari hiyo katika gazeti hili la Habari Leo, huku Pacome akisema ligi ya Tanzania na promotion kubwa kuliko ligi ya Ivory Coast. Lakini habari nyingine nasema tabia ndani ya New Better Music. Lakini gamata gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo lenyewe imeandika rekodi za ibeba Yanga dabi ya Kariakoo, na hii ni mara baada ya kuwa imeshinda mechi nyingi kwelikweli kwa hivi karibuni, ikiwafunga watani zao Simba mabao 5-1, kisha mabao 2-1, kisha bao 1-0 katika mchezo wa ngao ya jamii. Rekodi zimewabeba Yanga. Lakini habari nyingine nasema makocha watia neno makundi kimataifa, huku habari picha ikimuonyesha kocha Charles Boniface Mkwasa akiweza kuzungumza mawili matatu. Kazungumza lipi? Basi nenda kasome gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma kabisa utapata kuisoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema mafunzo ya wataalamu wa nje yatainua soka, ZFF wazungumza. Ni shirikisho la mpira ama shirikisho la kandanda kutokea pale visiwani Zanzibar, ZFF wasema mafunzo ya wataalamu wa nje yatainua soka. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Samatta avunja ukimya, azungumza kitu. Ni kipi ambacho Samatta amekizungumza? Basi nenda kasome gazeti la Uhuru kwa kina kweli kweli upate kuelewa. Na jana alikuwa uwanjani kwa dakika zote 90 akikiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Kongo, licha ya kupoteza, lakini aliweza kuiongoza timu vizuri kweli kweli. Lakini habari nyingine yasema Mgosi auota ubingwa. Musa Hassan Mgosi, kocha wa Simba Queens, anauota ubingwa kwa namna gani? Nenda kasome gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo utapata kuelewa ni kwa nini. Lakini habari nyingine nasema Morocco afuatilia wachezaji 60. Kocha mkuu wa timu ya taifa kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa Hemed Suleiman Morocco anafuatilia wachezaji 60, ni kwa ajili ya nini? Basi nenda kasome gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema Fadlu akili ugumu wa dabi. Kasome kurasa wa 23 gazeti hili ujue ni kwa nini Fadlu amekiri ugumu wa dabi. Lakini habari nyingine nasema Mwinjuma ainadi tuzo mpya ya TMA. Ikumbukwe tuzo za TMA zimeweza kutambulishwa na muonekano wake umekuwa ni wa tofauti na zile za msimu uliopita. Huku Mwinjuma ama Mwana FA akiweza kuzinadi.
Lakini habari nyingine nasema Harry Kane aikosa Ugiriki. Nenda kasome imekuwaje Harry Kane ameikosa Ugiriki. Je, hajaitwa timu ya taifa? Je, ana majeraha au namna gani? Basi kasome kwa kina ukurasa wa 23 gazeti hili la Uhuru upate kuhabarika kwa kina kuliko. Lakini gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo lenyewe laandika Ngorongoro Heroes yaitandika Sudani 1-0 yaongoza kundi. Bao ambalo lilifungwa na Shekhani Abdallah Hamisi dakika ya 76 liliweza kuipa ushindi Ngorongoro Heroes mpaka mchezo unatamatika. Lakini habari nyingine nasema Yanga kuzindua jezi ya makundi ya ligi ya mabingwa. Wazee wa jezi hawa ni ubunifu tu, Sheria Ngoi akisimamia kitengo pale namna hiyo. Tuone jezi ya msimu huu itakuwaje, maana jezi zimekuwa zikivutia kweli kweli. Kasome ukurasa wa 4 ujue ni kwa namna gani zoezi hili linakwenda kutimia na lini litakwenda kutambulishwa. Tutakwenda kuona uzi mpya wa makundi namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema TMA Basata watangaza tarehe ya utoaji tuzo. Ni tarehe ipi? Nenda kasome gazeti hili la Taifa Tanzania. Lakini habari nyingine nasema mashabiki wa Borussia Dortmund wamvaa Klopp. Ukurasa wa 14 utaenda kusoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Imekuwaje wamemvaa Klopp, Jurgen Klopp ambaye alikuwa ni kocha wao, imekuwa kuwaje namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema kipa wa Yanga afunguka kujenga ufalme wake. Diarra ni ufalme gani ambao ameujenga? Nenda kasome kwa kina kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Rafael Nadal kustaafu mwisho wa msimu. Huyu ni nyota wa mchezo wa tennis namna hiyo. Mimi niseme sina la ziada, uwe na asubuhi njema kweli kweli ya siku hii ya Ijumaa, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na